Hujambo mtazamaji wa Flow Habari, mimi ni Flow ni Vitu Simkinga na hiki ni Kidokezo. Kidokezo siku ya leo kinakuletea nini kinaendelea katika mji wa Los Angeles nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi. Unabonyeza alama ya kengele na kupata taarifa mpya kila panapobidi kutoka katika peji yetu. Nini sasa kinaendelea nchini Marekani baada ya utambulisho wa Donald Trump au uapisho wake uliosimamiwa na Harris Kamala hapo jana? Februari 7 mwaka 2025 katika mji wa Los Angeles uliibuka moto ambao kiutafiti bado chanzo cha moto huo hakijajulikana mpaka sasa. Moto huo mpaka sasa ni umesababisha madhara makubwa ikiwamo watu 180,000 wamelazimika kuhama makazi yao kutokana na usalama kutokana na janga la moto linaloendelea nchini Marekani katika mji wa Los Angeles. Mpaka sasa watu 10 wameripotiwa kufariki kutokana na janga la moto, na mpaka sasa janga hilo la moto limeathiri na kutia hasara ambayo ni zaidi ya gharama dola za Kimarekani bilioni 52 hadi 56, ni sawa na paundi 42 bilioni hadi 46. Ni moja kati ya majanga ambayo yametia hasara zaidi nchini Marekani mpaka sasa. Moto ambao unaendelea kuungua katika mji wa Los Angeles, California umeshika nafasi ya kwanza kwa moja kati ya majanga ambayo yameleta gharama kubwa sana nchini Marekani kutokana na mali zilizopotea, ikichukua nafasi ya majanga mengine ikiwamo kimbunga ambacho kimewahi kutokea nchini Marekani, ikiwamo kimbunga Helena, kimbunga ambacho kiliwahi kuleta madhara makubwa nchini Marekani. Donald Trump ameibuka na kusema kwa nini idara ya zimamoto inashindwa kukabiliana na janga hilo la moto ambalo linaendelea katika mji wa California nchini Marekani? Ikiwa juhudi za kuzima moto, idara ya zimamoto mpaka sasa imetoa droni ambazo zinatumika katika kuzima moto kupitia njia ya anga. Pia helikopta zimeingia katika suala zima la uzimaji wa moto kwa kumwaga maji sehemu ambazo moto umeshika kasi zaidi katika mji wa Los Angeles. Kwa asilimia kubwa sana nyumba, makazi yameteketea kutokana na moto ambao unaendelea katika mji wa Los Angeles nchini Marekani, ingawa idara ya zimamoto inaendelea na jitihada za kuzima moto huo katika mji huo. Bado sasa mwendelezo wa zimamoto unaendelea nchini Marekani. Taarifa zitakapokuja, Flow Habari itakufikishia hapo ulipo. Mimi ni Flow ni Vitus, kumbuka hiki ni kidokezo na kudokeza. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi. Unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka katika peji yetu. Nikutakia wakati mwema na 2025 yenye mafanikio kwako mtazamaji wa Flow Habari. Bye bye.